Karibu Tuzo Online.
Tiza timu bora haipotezi mechi mara mbili. Nasisitiza tena kuwaambia mashabiki zetu kwamba kupoteza mechi ya leo haimaanishi kwamba mechi saba zilizobakia tutakwenda kupoteza. Hapana, mpira una matokeo ya kikatili. Leo hii mtu pale akiangalia KMC wamefungwaje, nadhani kila mtu anaweza akajiuliza, kwa sababu wachezaji wamecheza vizuri, timu imecheza vizuri, mchezaji mmoja mmoja amecheza vizuri. Kwa hiyo kama ni faini, ana haki ya kuzungumza kwa sababu ana nafasi kama ya kwangu. So far ni muda wake na after all yeye ni mwenyeji, hatuwezi tukamzuia, lakini timu bora, nasisitiza, haipotezi mechi mara mbili.
Katika kuhakikisha sasa mnasalia ligi kuu kama ambavyo umezungumza, nafikiri mipango mikubwa zaidi inaegemea upande gani?
Sio kusalia ligi kuu, kumaliza ligi tukiwa katika nafasi nzuri. After all ligi lazima tumalize na lazima tubaki, na hatutoshuka daraja, hatutocheza playoff na wala hatutofanya kitu chochote. Badala yake tutamaliza ligi tukiwa vizuri, tutaendelea kubaki. Yaani tununue basi jipya kama ambalo mmeliona, basi la kisasa. Mama ametoa pesa milioni 450 amenunua basi. Tunajenga uwanja wa kisasa pale Mwenge. Tuna facilities za kila aina KMC, ambayo ndio timu ambayo ina miaka 5 tu kwenye ligi. Sasa iweje leo hii iende kashuke daraja? Hicho ni yani ni ndoto ya Alinacha. Yani KMC kushuka daraja ni kama ardhi na mbingu siku moja zije zikutane. Ni kitu ambacho hakiwezi kikatokea. Kwa hiyo mimi niwatie moyo mashabiki zetu, tuna sababu ya kupambana, tuna sababu ya kuwapa hari wachezaji wetu na moral kwenye michezo ambayo tunakwenda kucheza. Na tunakiri tumebakiza mechi ngumu sana, kwa sababu fikiria leo Jumatano tumecheza na Yanga tumepoteza, alafu Jumamosi tunaenda kucheza na Azam. Tumebakiza siku mbili, I mean sasa siku moja. Kesho ya maandalizi, kesho kutwa tuna brush, Jumamosi tunaingia kwenye mechi. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini hizi mechi bado sisi zinatufavor na tutafanya vizuri. Mimi nasisitiza hilo, hatutoshuka daraja, hatutocheza playoff, hatuchezi.
Unafikiri huo muda mfupi wa maandalizi kuelekea mchezo ambao umezungumza, unafikiri haitapunguza kitu kwa mipango yenu?
Haiwezi kupunguza kwa sababu inaongeza. Wakati mwingine timu inapokaa muda mrefu haijapata mechi, sawa eh? Pia yenyewe pia inakuwa ni kikwazo cha kwenda kufanya vizuri kwenye mechi inayokuja. Fikiria mechi ya mwisho tumecheza tarehe 5 na Ruvu Shooting kule Morogoro. Tumetoka tarehe 5 tumekaa mpaka tarehe 22 ndio tuna mechi. Sasa kama leo tumecheza tarehe 22 tutakwenda kucheza tarehe 25. Ina maana tutakuwa na performance kubwa zaidi kuliko ambayo tumeonyesha hapa. Wakati mwingine timu inapokaa muda mrefu bila mechi inakuwa ni changamoto. Leo Yanga huwezi kuuliza kwa sababu wametoka juzi kucheza na TP Mazembe. Wamebaki wamekaa siku mbili, wanakuja kucheza leo. Leo hata Yanga angepoteza lazima kila mtu angemuuliza unapotezaje mechi wakati ulikuwa na match fitness, umetoka kucheza na timu kubwa kama TP Mazembe. KMC tangu tumecheza tarehe 5 tumecheza mechi za kirafiki. Na mechi za kirafiki timu unakutana nayo ni tofauti na ile ambayo utakwenda kucheza nayo kwenye mechi.
Sio za kiushindani.
Kwa hiyo hata ili pia ni changamoto ambayo inapelekea sisi mchezo wa leo kupoteza.
Umezungumzia nafasi nzuri, lakini pia umezungumzia kama mmesalia na michezo migumu. Target yenu kwenye hizo nafasi nzuri ni zipi, labda unaweza kutugusia?
Tunahitaji kumaliza kuanzia nafasi ya 5 mpaka nafasi ya 6. Kwa sababu aliyekuwepo nafasi ya 5 mpaka aliyekuwa nafasi ya 16, there is no one ambaye ana guarantee ya kubaki ligi kuu. Ukilinganisha pointi, ukitazama anayemaliza ambaye anaongoza ligi nafasi ya kwanza mpaka mwenye nafasi ya 4, wale kweli hauwezi ukawapata kwa mechi ambazo zimebakia na pointi ambazo tunazo. Lakini kwa maana ya kuanzia nafasi ya 5 mpaka huku, yoyote anaweza akashuka nafasi ya 15, nafasi ya 10, ya 12, na yoyote huku nafasi ya 16 anaweza akapanda. Kwa hiyo mpaka sasa hauwezi ukalitamaini nani anashuka daraja, nani anacheza playoff. You never know.